Yanga ni timu bora. Gandisha kwanza hicho kitu ambacho naangalia mwanangu. Sikiliza story. Huwa. Yaani Yanga itengwe.
Itengwe wapi mwanangu? Kuna vyuma vipya vimekuja pale Simba kwa babake wa Chaga.
Haelewi naye huyo naye.
Kuna yule mtoto namuita nani yule?
Halo.
We kweli.
Wewe ni safi ni.
Safi kama kawa.
Wewe uhakika.
Safi kabisa.
Muda wote.
Bila kuchoka.
Si umesikia lakini ni kweli bwana. Ronaldo ndio amemchezesha kwenye Fast and Furious ya ngapi? Ya 11 anapiga mkono
wewe.
Yanga na Simba anapata Ronaldo anapiga hata mkono. Hivi ulikuwepo kweli hapo?
Ameanza kuyuka.
Habari za Simba huyo.
Mimi nikajua mnazungumzia labda pengine jinsi gani Ronaldo naye anapiga marisasi.
Tunazungumzia habari za timu ya Yanga. Yanga ndio timu bora Tanzania. Timu
Bora wewe.
Yeah. Oh.
Mwanamke nampenda. Nimeingia gharama zote kwa ajili yake.
Hivi mapenzi yalianzishwa na nani mpaka kupenda naogopa? Hivi mapenzi yaliletwa na nani?
Kwanza kapita kazi michizi kweli.
Yanatesa, yanaliza, unakazana wewe kumuita baby, kumbe naye ana baby wake. Unakazana wewe kumuita hani, kumbe naye ana mai wake. Nayapitia maumivu ya mapenzi, ila kuacha ndo siwezi. Mda mwingine nadiriki mpaka kuwa
Sogea tukae wana.
na kupenda ndo siachi.
Unajua nimekukimbia kisa vurugu zako hizo hizo mwanangu. Aendelea.
Hivi umetuona Simba tulivyo mdogo wangu?
Simba mtu 80 tunakenyeta mara kibao.
Umemwona Simba? Au unataka ulete ubishani?
Ndio, yani Simba na tembo, Simba ndo ana mbio.
Pale nyuma kuna Yakubu.
Umeona? Hata twiga pale afiki pamoja na urefu wake.
Tutachoka sasa.
Yaani Simba anakimbia.
Pombe sio uji.
Sikia vipi? Sikizeni wewe mbuzi. Wewe wanangu. Hivi unajua kimeshaanza kunuka huko.
Wapi tena? Unaweza kunuka nini?
Nani kajamba?
Wewe tulia baba mdogo, mbona haraka? Wako. Mapote yamemwagwa mwanangu.
Mapoti yamemwagwa yani kwa ajili ya nini labda? Maana sijaelewa.
Yale mabeto yale ambayo tumemgonga yule jamaa yule. Yule wa Iganzo yule.
Yule kule juu wa visu.
Yule ambaye anazingua juzi kati
Yule ambaye tumemchoma visu yule. Ah mwanangu kaja huyo poti mwanangu. So poa.
Yule afande kazi kahamishwa kazi, yaani afande kazi kahamishwa kazi, apelekwa kituo. Aisee, kuna afande amekuja huyo, ni madam, ni mzuri, ni pisi imenyoka yani. Wewe
Wewe naye pigo za. Kwa hiyo yaani wewe umejuaje kama hicho kazi kwanza?
What is love? What is
Yule madam kaja juu akamtambulisha, mimi ni afande moja mbili tatu. Alafu ujue aliniambia nani? Sikia kwanza jina, Afande Wanda. Wanda unajua maana yake nini?
Kwa dogo umeweza kumtamania.
Mtu mpe uzuri wake mapema.
Sasa dogo utafungwa wewe, utakuja kuwachota siku hii. Yaani jitahidi hata umtongoze. Mimi nimeshakwambia. Yaani utafungwa usije ukatoka sehemu utafia huko huko.
Ah, ndo nilikuwa nasikia tetesi kwamba ameleta poti ambayo ni katili nayo kubabake.
Sasa sikilizeni. Yaani ni sawa, nipo pamoja na nyinyi, mnafanya vyema, nyinyi ni wababe makatili, pamoja na mimi ni katili, lakini themanini ikitokea huyo wa sukari akaja kwangu, wanangu, mimi simo, naweza nikawakataa kabisa.
Wapi na wewe? Afu babu na wewe.
Nilikuwepo.
Bwana legeza.
Nalegeza nini?
Kumbe huyu babu anaweza akatuchoma huyu.
Wewe kwa kama sio mwana mwanangu. Au ni umesahau sheria yetu?
Lakini mnajua mimi nasali. Hey.
Sasa kama unasali
Huyu sio mwana huyu na nyie huyu.
Wewe umekuja kusali hapa mwanangu.
Huyu mwana tujao.
Analeta uongo. Hapo hapo anakaa atatuchoma huyu.
Usimsikilize kwanza sasa hizi stori zake.
Au tuachane kwanza na huyo vitu. Wewe, hiyo poti ni shida wanangu. Afu ni demu lakini unaelewa tena.
Mambo fulani.
Ni demu.
Ni demu hapo.
Kwenye demu
kajazia jazia mambo fulani ana mitego ile kinoma.
Mambo yangu kabisa.
Wasema nini wasikaji wewe? Kwa sisi tukate na mademu haya ni.
Amechanganya alivyosema demu huyo unajua.
Unajua maaskari wana tekniki nyingi sana yani za kumuingilia adui, unajua. Kwa sio kaja sisi wakatutawala. Maana kisha kutawala wewe ashatupata sisi, tunaelewa.
Hapo ni kweli hapo.
Hakika, lakini
Ila mimi akijichanganya wanangu. Huyo demu akijichanganya huyo unipeleleza. Na mramba.
Ila kweli okay. Nini maana ya mapenzi? What is love? Mimi sipendi. Watu tunapendana. Mimi nimempenda naye lazima anipende. Wewe vipi wewe?
Ah, mapenzi ni nini? Na mimi ndio maana Rebecca ameniacha na pia. Mapenzi ni nini?
Unataka kujua mapenzi ni nini? Angalia unavyojiweka kichwa hicho, angalia minywele, angalia mwenyewe. Mapenzi ni kuweka hivi. Ya wewe kweli wewe. Mapenzi hayapo hivyo, sio mapenzi kuumia wewe. Kwa hiyo hapa umekaa zako unawaza.
Hivi ni arosto ya namna gani?
Na aliyekunywa amekunywa kweli.
Na mbona vingi nilisha
Kwa hapa umekaa unawazawaza hivi.
Nawaza Rebecca.
Why mapenzi I don't know. Nayapitia maumivu ya mapenzi.
Mwanangu toka mwanangu.
Ila kuacha ndo siwezi. Muda mwingine mpaka kuwa
Na kazini siji wiki mbili msenge wewe. Wiki hizi siji.
Na kupenda ndo siachi. What is love?
Na watu wengine. Kwa hiyo inamwaza.
Ni bizikalije? Niache.
Vimate hivyo. Unajua bwana, katika wakati ya kumramba pia unapata pia nafasi ya kupeleleza na wewe.
Ni mnati huu sasa hivi na kila pesa anataka.
Yaani ndio maana tulimpumzisha kwenye kundi. Ndio maana tulimpumzisha tuliweka pembeni. Yaani tumefanya kosa kumrudisha tena.
Basi sega wanangu, msinishirikishe, mkikamatwa ni nyinyi.
Au nenda kutoka naye.
Nendaga naye. Alafu mwanangu naye anakuwa kama vile kashoga stori zake na anamuelewa kweli wewe.
Unapigwa kama
Sema ni mama tu huyo.
Shida ni afu kinyonge kinyonge sana wakati sio kawaida yako.
Ah, ni kweli, yani kweli kabisa. Kweli unadhani huyu jamaa anadanganya? Yaani kwa kweli maisha yamekuwa jau kinoma. Kwanza ukipita huko barabarani unakuta bajaji sijui 800 wakati zamani ilikuwaga 200 300.
Oa babu.
Saizi yani
Oa wewe sikia. Wewe unajua mada ambayo inaendelea hapa au?
Ndio maana mshangani aelewi hata mada mko unazungumzia naingilia tu bajaji bajaji. Unajua sisi tulikuwa tunazungumzia bajaji hapa.
Anadakia tu.
Mwanangu mkoa jao kinoma yani wewe na wasiwasi na wewe toka ulikoenda huko. Na hicho tayari washakupiga kipointo ni papa.
Kwanza kabisa kishundu wote hapo unaona watu tumekaa kabisa kishundu.
Anafeli.
Unajua kwenye maisha yangu sipendi mateso.
Sawa, kwenye maisha yako kaa sasa, sio unatusimamia wewe bodyguard wetu.
Sio lazima, kwani lazima nikae?
Sisi hapa sio tulikuwa sio tutumia
Fanana na babu yako huko wewe.
Oa. Afu kaza mtoto wa kiume, mbona umelegea? Afu wewe mwanetu na wasiwasi na wewe. Yaani toka umetoka hapa na nje ya kundi letu hili. Toka umerudi hapa na hiyo tayari washakupiga mabao.
Afu kaisha kita kishundu sasa, haiwezekani sisi tusimamie.
Unanichukulia poa, si ndio?
Kabisa kishundu sasa ndio
You forgot me? Yaani umenisahau. Wewe umenisahau.
Vaito ujiwezi wewe.
Tulia.
Kikwinto tu hapo.
Kalisha kishundu hapa.
Lazima nikalishe mbwa wewe.
Ah, sawa, ongea. Ongea.
Haya, kishundu chako kimetulia.
Ah, ongea. Unajua babu jana.
Mama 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 Side.
Sasa unacheka nini?
Wadiogole bana. Kudadeki marehemu.
Unacheka nini?
Mbona umevimba? Mama yangu we. Amevimba. Jicho limekuwa jekundu. We ulifanya nini? Nyuki alikung'ata. Pole we.
Sio niki mwanangu.
Ni nini?
Nimepigika wazee. Yaani ninavyoongea hapa yani huu wote mnauma mbavu hizi. Kula kwenye kazi yani mwanangu.
We umepigika.
Wewe mwanetu. Vipi yani?
Kwa shida kuelewa.
Nani amekupiga? Nani amekupiga? Ameleta zishi ni mtaani.
Rafiki yake Niki yule timu yule. Mwanangu amenikuta amenibonda.
Yaani kwani imekuwaje kwaje mpaka anakubonda? Yaani imeanzaje anzaje mpaka anakubonda mwanetu yani ile?
Kumpiga mabeto Niki. Kwa yani ile kumpiga mabeto Niki naye ugomvi kauvalia njuga. Unaona kwa 1 2 3. Tunakatisha katisha na mwanangu kubwa pale.
Oa mwanangu katuvaisi. Oa ametubonda.
Ngoja. Stop kwanza. Stop kwanza nimuulize swali moja. Eti bwana we. Waliokupiga walikuwa wangapi?
Tuko alikuwa mmoja afu sisi tuko wawili mtu bele yani mimi na mwanangu nanili.
Yaani wawili mkapigwa na mtu mmoja?
Wow, yule mtu anagonga ngumi.
Na kwa hiyo mnataka mkaanzishe beef.
Anabonda ngumi.
Kwani ilikuwaje kwaje mpaka yani wakaanza kuwapiga? Yaani kwani ilikuwaje kwaje yani?
Wanangu sisi tumetoka hivi juu kule kuchukua mazani yetu, si unajua? Tuingie geto tuendelee kujikoka mdogo mdogo. Kaingia moja mbili tatu katisha chocho kwanza ya pili tunatokea pale juu uwanjani ile tai Godima pale. Tunatokea pale naye anatoka hivi chini, sijui ametoka wapi. Mwanangu kaanza kutushona mwanangu. Kisa mimi si Agnes kama unavyoelewa, Agnes ananielewa mwanaume mwamba hapa, si unaelewa? Kumbe naye anamtaka mwanangu. Alafu anaanza kuniletea pigo hizo.
Hapo wale wanangu wa Iganzo wale wanadharau. Wale wanangu wa Iganzo wale wanadharau mwanangu. Wale wanadharau babake.
Oh, sema nini Masela? Oh, hapa tunamaliza. Au vipi?
Yaani hapa haishi mpaka
tunaishi. Yaani haishi mpaka aishi. Huyo pii sijui pwiru sijui nini.
Yaani nadhani ni muda huu ndio tuchafue muda huu. Yaani naona kabla tunachelewesha tu time.
Watu tuamke. Tuamke bwana.
Wewe sasa
wewe nini?
Wewe.
Mwanangu.
Kama unashinda nenda tunaenda tuende na rudi rudi.
Twenzao.
Kwanza basi watu kanyoni tu nyumbani. Nenda kanyoni kwanza. Nenda kanyoni.
Hapa ambapo zinaniuma kisenge mwanangu.
Baki mtaa, mimi namalizana naye.
Mwanangu watu Maskana sisi tunaenda mwanangu mbuzi hapo tunaenda kumalizia kila kitu yani.
Baki mtaa.
Basi bali.
Sasa sikilizeni, ona. Hapa tuendeni tukaliamshe sawa? Ila sasa kwa kuwa huyu ni mgonjwa, mimi itabidi baki naye, umeelewa?
Huyu mama tu.
Huyu achana.
Alija kopa tuondoke.
Kwamba aenda kanyoni kwanza.
Tuliamshe. Oya. Napiga eh?
Baba.
Kwa hiyo wewe unashauri je wale wanaenda kukilamba, wanaenda kulambwa au inaenda kuwachiwa?
Na nanilia na kiamsha tena.
Unakiamsha. Kwa hiyo saizi kimelala utakiamsha baadaye.
lazima nipigane
Uvimbe mara mbili.
Oh mwanangu, saizi sivimbe ba mdogo.
Pumbavu.
Kwa sababu nafanya kila mbinu. Unanijua lakini pia.
Wega mimi sikubali kulambwa. Mimi ndio inabidi niwe mzee wa kuwalamba. Vaito mzee wa kuwalamba, mzee wa kuwalamba. Siwezi kwenda kulambwa na mtu yoyote.
Yaani wewe hujui. Sawa. Ndio tunakukataaga kuna muda. Acha useme. Nini? Acha ujinga mwana. Oa wewe mwana. Oa. Ah, Vaito.
Haleluya.
Wewe mwanangu ya wewe.
Oe, hivi baba. Vipi
Mjinga vipi mbona wewe?
Oe, sawa basi mwana, kwa sikuelewi sikuelewi yani.
Yaani wewe nini? Wewe ndio kupigwa visu afu mimi sijui kweli. Ndio kupata taarifa juu juu bobu.
Ah. Bobu, ishapita hayo bobu. Mwana wewe ulifunua hapo ulikuwa unachikisha.
Kovu hizo.
Eh, bobu, ah acha. Tumeshapita lakini mwamba.
Hapana.
Tumeshapita. Familia hizi kunyama kabisa.
Haina kupita. Na madogo juzi mwagonga.
Hayo.
Unatembezea mkono.
Oya, tia muziki. Wewe mbona unagonga ndio?
Unasikia?
Safi roho. Safi roho. Mimi nipige visu baba. Oya. Hivi. Baba, oya. Cha kwanza cha pili. Ah, motisha.
Bado ule mwenzao.
Nasa kile kinani ile kifu. Yaani kile blaza mwenyewe na kimaji. Yaani kama sikukimbilia kwenye mikono yangu, oya. Baba, mimi sikukimbilia matema kule baba. Nipiga ngumi sasa hivi. Watu wale mwanenu nani walio mzingua mwanangu, nilikuwa simjui. Sasa zilikuwa ni mbili. Kumbuka mambo na familia peke yako. Ila wajinga. Oya. Ah, Mkono hizi umo humo baba.
kwa sasa mkono humo.
Sasa kijichanganya tu anzishe bifu. Sio umeshapiga, maana yake ni message inarudisha nini? Mapigo. Ikichanganya tu. Ona elewa.
Kabla hawajajichanganya. Wewe nakwambia watakula cha kwao.